Wananchi katika tarafa ya Lupembe mkoani Njombe wametakiwa kuchukua tahadhari kipindi hiki cha kiangazi ili kuepuka kutokea kwa matukio ya majanga ya moto, kwa kuwa matukio hayo yamekuwa yakiharibu rasilimali za misitu. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Lupembe.
Wito huo umetolewa na mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Enos Swalle wakati akifanya ziara katika kata ya Kidegembye, ambapo amesema kuwa jimbo la Lupembe lina uwekezaji mkubwa katika rasilimali misitu, lakini watu wake wamekuwa maskini kutokana na majanga ya moto yanayotokea katika jimbo hilo, huku akisema kuwa matukio hayo mengi yamekuwa ni ya kizembe kwa kiwango kikubwa.
Ukichoma msitu mmoja wa miti unapoteza fedha nyingi sana. Msitu ambao miaka 5, 10 ijayo ungepata mamilioni unateketea kwenye moto unaochomwa bila utaratibu. Kwa ukimuona mwananchi mwenzako anachoma moto bila utaratibu, usisubiri mwenyekiti wa kijiji aje kumkataza. Tuchukue hatua, tulinde mazingira, tulinde mali yetu ambayo ni miti.
Pamoja na wito huo kwa wananchi wa jimbo hilo, hapa mbunge akaonya kuhusu uuzaji ardhi kiholela.
Tunzeni vizuri ardhi yenu. Yako maeneo mengine wazazi wameuza ardhi yote mpaka uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukauza ardhi yote ukaona hata pa kujenga choo hamna. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba ardhi ndiyo asset au mali muhimu. Ardhi ni maisha, ardhi ndiyo kila kitu. Sawa sawa jamani, ardhi yetu itapanda thamani sana miaka michache ijayo.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hiki cha Kidegembye pamoja na kijiji cha Image akiwemo Rodrick Muhada wamekieleza kituo hiki kuwa matukio mengi ya moto yanatokana na uzembe wakati wa ulinaji wa asali katika misitu.
Wanyuki hawa kuna kitu fulani wanakitengeneza kama cha moto hivi, wanapuliza hivi. Sasa kile kidudu kinakuwa na moto hapa, yeye akifaulisha kutoa zile nyuki, kuzipakua zile asali. Akile kidudu alichokuwa anapuliza moto anakitupa pale pale. Kile nacho kisababishaji. Akitupa pale kina moto ndani, kinawaka nyuma, yeye ameondoka kwa ajili ya kutoroka moto nyuma, anasirukia yeye amefika ng'ambo kule, moto nyuma mnatoka.
Sisi tuna kamati, tuna kijiji kitongojini huku tuna kamati ambayo ya kuchoma moto kitongoji hadi kitongoji. Kwa hiyo tuna lazima tukae, kila mtu anaenda kuchoma moto lazima aende akaripoti ofisini. Akisha ripoti ofisini ndipo anaruhusiwa aende na watu 10, wasipungue watu 10 kwenda kuchoma moto huo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Image Felix Payovela hapa akawa na wito kwa wananchi.
Wananchi wangu, naomba hilo mlizingatie. Kwa kiongozi mkubwa kama huyo anapoagiza juu ya matumizi bora ya ardhi, ni jambo la kuzingatia sana na kulifuata.
Mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Enos Swalle amefanya ziara katika kijiji cha Kidegembye pamoja na kijiji cha Image, ambapo amesisitiza utunzaji bora wa ardhi pamoja na kuepuka uchomaji moto ovyo katika jimbo hilo. Nikiarifu kutoka hapa katika wilaya ya Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.